Hii mechi naambiwa juzi hata Uganda majirani zetu wengine walikuwa waje kucheza mechi zao za hizi za kufuzu AFCON ya 2023 Dar es Salaam. Bahati mbaya ratiba ikatoka, wao wako group moja na Tanzania. Wakaona oho, sasa hii tabu itakuwa. Lakini nao pia walikuwa waje kucheza hapa. Hii ni heshima kwa nchi yetu, ni heshima kwa serikali yetu, kwa sababu kuna utulivu, kuna amani. Ndio maana mataifa mengine yanakubali kuja kucheza hapa. Umeona clubs sasa hivi za nchi nyingi zinachagua National Stadium kama home ground, kwa maana Benjamin Mkapa. Sasa tutumie hiyo fursa na hiyo heshima kuwaunga mkono watu ambao wameona Tanzania ndio home ground. Lazima tujae pale. Na Mheshimiwa Balozi, ni kuahidi Watanzania kiasili nature yao licha kwamba ni wakarimu, lakini ni watu waungwana. Hiki mlichokifanya lazima kilipwe kwa sisi kujitokeza kuja kwa support. Support kama ndugu zetu, kama jirani zetu, lakini sio tutakuja uwanjani, lakini tutakuja na kuwashangilia. Burundi ikifuzu kwenda AFCON ni heshima kwa East Africa, ni heshima kwa mpira wa CECAFA, ni heshima kwa football ya ukanda huu. Kila siku tunaangalia tu kwenye ma AFCON, ma World Cup, tunaangalia wachezaji kutoka Cameroon, Nigeria, Algeria. Kwa nini tusitengeneze sasa mpango mkakati wa mataifa ya CECAFA kutawala soka la Afrika? We have a good talent. Nani anabisha uwezo wa wachezaji wetu wa Rwanda, Burundi, Uganda? Lakini labda hatuna mikakati ya pamoja ya nchi hizi za CECAFA ku qualify kwenye mashindano makubwa. Sasa wenzetu wanatuletea hii mechi. Narudia kuwaomba tukutane siku ya Alhamis. Tutatengeneza ratiba maalum ya namna ambavyo tiketi zitakavyoanza kuuzwa. Nadhani watu wako kama mfumo ule ule wa N-Card, tutawatangazia kupitia social media zangu, na tutafuta fursa vile vile kwa kushirikiana na wenzetu wa FA ya Burundi pamoja na Mheshimiwa Balozi, tuone tutafanya media tour hapa katika siku mbili hizi kuweza kupush hii mechi. Hii mechi haina Uyanga wala Usimba. Hii mechi ni baina ya timu ya taifa ya Burundi na Cameroon. Mimi nimetumika kama Mtanzania, sijatumika kama msemaji wa Yanga. Tusilete nongwa. Sawa ndugu zangu? Mimi nimetumika kama alivyotambulisha balozi, ni Mtanzania, mtu ambaye labda nina kajiuzoefu fulani cha kuhamasisha, basi wakaona wanitumie. Sijatumika kama msemaji wa Yanga.